Ambao inajulikana kuna shughuli nyingi za watu ambazo watu wengi wamekuja kufanya biashara tofauti tofauti hapa. Sasa ajali imetokea majira haya haya ya asubuhi, kwa sababu bado tuko chini ya saa 6, kwa maana mida ya saa 3 saa 4 ajali hii imetokea hapa, na watu walioko chini bado hatujajua hali zao zikoje, lakini cha kushukuru ni kwamba baadhi ya vyombo vya usalama vimeshafika hapa na nadhani jitihada hizi zinaendelea. Tumeona kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam Muliro Jumanne yuko na jopo lake hapa. Kuna gari la zimamoto na uokoaji kwa ajili ya masuala ya kuokoa, lakini tumesikia pia baadhi ya watu ambao wako chini ya hili gorofa ambao bado wanaongea na watu walioko karibu wakijaribu kutaka kuwatoa, wanaomba huduma ya maji. Kwa hiyo utaona kuna watu wameenda kuchukua maji wanawapa, kwa sababu nahisi kama wameanza kupata changamoto na maji pengine yanaweza kuwasaidia joto kali. Kwa hiyo ni tukio ambalo bado linaendelea, na sasa niongee na moja kati ya mashuhuda wa tukio hili. Tuko naye hapa, atajitambulisha majina yake mawili, atueleze. Bwana, mambo vipi?
Safi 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 safi.
Poleni sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kabila.
Kabila, hebu tueleze ili tukio limetokea wakati gani na ni nini ambacho kinaendelea hapa?
Hili tukio limetokea asubuhi sana, wakati tayari maduka yashafunguliwa. Wakati maduka yashafunguliwa. Lakini kinachosikitisha mpaka sasa hivi kuna jamaa zetu. Kuna jamaa anaitwa Diko, yuko na familia yake humu ndani. Unaona anazungumza. Na kuna jamaa mwingine mke wake na familia yake wako ndani humu. Kuna sister mwingine yuko hapa nje, familia yake iko ndani humu. Kwa hiyo limedondoka wakati mbaya sana, wakati watu wanasubiri wamfungua maduka, wanasubiri wateja waje.
Chanzo chake labda ni nini kwa watu ambao?
Chanzo hatujui nini, sisi tuko hapa tunashangaa kitu kinashuka. Sisi tulikuwepo tupo. Tulikuwepo tupo, tunashangaa kitu kinashuka, watu wanakimbia, wengine wako ndani. Mpaka sasa hivi amekufa mtu mmoja, wametolewa watu wanne, wazima wanne.
Shukrani.
Kwa mnazi mmoja hapo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Namna hiyo mtazamaji wa TBC1 ndo unavyoona kwa mbali kule utaona kuna ambulance imekuja tayari kwa huduma ya kwanza kwa wale watu ambao wanatolewa katika ajali hii. Ni ajali ambayo hakika imeleta msisimko mkubwa, kwa maana mshtuko, watu wengi wanazidi kufurika hapa. Utaona kwa mbali pia kule watu ni wengi sana wanajisogeza maeneo, lakini vyombo vya usalama vimezidi kuimarisha ulinzi, hasa watu wameambiwa wakae mbali ya eneo hili. Imechorwa uzio kwa maana ya kuzuia watu wasije. Ukiangalia hata nyuma huku Boniface atatuonesha watu wengine wapo nyuma ya gorofa juu huku wanashangaa hali yenyewe ambayo imetokea hapa Kariakoo. Bado tunaendelea kuwatafuta baadhi ya watu kuzungumza nao, lakini hali halisi ndio hivyo inavyoonekana. Ni ajali ambayo ni ya ghorofa imeanguka, lakini nimepata kunongonezwa hapa pia kuna watu bado wako kwa chini na wanazungumza, ila changamoto kubwa iliyoko hapa katika swala zima la uokoaji ni kwamba ghorofa lilikuwa ni la biashara ya mizigo ya nguo. Kwa hiyo kama utaona kwa picha kule kwa mbali ataonyesha Boniface hapa, ni kwamba mizigo ni mingi sana. Kwa hiyo zinafanyika jitihada makini kwa jeshi la polisi. Utaona kuna kikao kinaendelea, kikao cha dharura hapa pembeni kinaendelea, ataonyesha Boniface hapa, wanajadili makamanda wa polisi wa zimamoto na uokoaji katika kuona ni namna ipi bora itaendelea kutumika hapa kufanikisha kuokoa watu kwa wakati, kwa sababu huenda pengine muda unapozidi kusogea ikawa ni changamoto kubwa, hasa katika masuala mazima ya upumuaji. Lakini jengo lenyewe kama linavyoonekana kwa picha bado limekaa katika mtindo wa hatari, kwa maana labda katika hizi jitihada za kuokoa kwa namna ambavyo hali halisi inaonyesha huenda likaporomoka tena. Kwa hiyo ndio maana utaona hata jeshi la polisi linazuia watu hapa kuchokonoa chokonoa na kutoa baadhi ya mizigo, kwa sababu ni hali ya hatari sana. Kwa hiyo Violet Mbaruku na mtazamaji wa TBC1, hii ndo hali halisi iliyoko hapa Kariakoo. Bado tunaendelea kujua nini chanzo, lakini jitihada gani zinafanyika kuokoa watu hawa ambao inasemekana wapo chini. Violet Mbaruku, kwa sasa tuendelee kuona tu picha mjongefu tukiendelea kuwatafuta viongozi ambao wanasimamia swala zima la uokoaji hapa, watueleze ni mkakati upi uliopo kwa sasa. Lakini ndio hivyo, jitihada za uokoaji zinaendelea. Majengo haya ya Kariakoo hapa yamebanana kwa maana ya kwamba yako mengi karibu, kwa hiyo limeanguka kana kwamba limelalia jengo lingine, na ni ishara ya ajali ambayo pengine itakuwa ni ajali imeleta taswira tofauti katika siku ya leo. Wanaweza kaita Jumamosi chungu ya tarehe 26 ya mwaka huu, mwezi wa 11 mwaka huu 2024.
2024. Violet Mbaruku, nirudishe matangazo haya moja moja hapo Mikocheni, bado tunaendelea jitihada za hapa na pale, tukipata tutarudi tena. Ni tarehe 16 ya Jumamosi ya tarehe 16 ya Jumamosi ambayo changamoto hii imetokea hapa Kariakoo. Na tutarudi vipunde kukujuza nini ambacho kinaendelea.
Asante sana Hussein Shafii kwa kutujuza. Ni habari ya kusitusha hiyo, habari ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika eneo la Kariakoo. Utashuhudia tu mtazamaji kwamba eneo la Kariakoo au soko la Kariakoo ni eneo ambalo linakuwa na idadi kubwa ya watu kutoka Tanzania, lakini kutoka hata katika mataifa jirani, wakifika hapo kwa ajili ya kujipatia bidhaa, wakifika hapo wengine pia kwa ajili ya kufanya biashara. Lakini mambo si mambo katika asubuhi ya leo ya tarehe 16 mwezi Novemba majira ya asubuhi kama alivyotujuza Hussein Shafii hapo, na utashuhudia idadi ya watu ni kubwa na zoezi la uokoaji likiendelea hapo, na jeshi la polisi pamoja na jeshi la uokoaji limefika tayari, unaweza kuona hapo kwa ajili ya kuendelea na zoezi la uokozi, kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji msaada tayari, ambao wamekuwa wakisikika sauti zao, wako chini ya jengo hilo wakiwa hawana namna kutoka, na zaidi wanachokihitaji sasa ni uokozi ili kuhakikisha kwamba maisha yao yanaendelea. Sasa nakurudisha tena katika eneo la Kariakoo kuungana na Hussein Shafii ili kuendelea kufahamu zaidi, na hapo atazungumza na viongozi mbalimbali ya jeshi la polisi ili kuona namna uokozi unavyofanyika. Hussein Shafii, ninarudi kwako tena, hebu tujuze kinachoendelea zaidi.
Namna hiyo, mtazamaji wa TBC1, kwa mara nyingine tena tumerejea sasa. Limefika hapa gari ambalo ni la zimamoto na uokoaji, linasogea karibu ya eneo la ghorofa hili kwa ajili sasa ya kufanya zile jitihada za kuokoa baadhi ya watu ambao bado wapo chini. Gari hili mara ya kwanza lilikuwa limefika hapa, lakini bado kuna taratibu zilikuwa zinaendelea kwa maafisa wa jeshi ya zimamoto na uokoaji kujipanga namna bora ya kuja kuokoa. Lakini sasa ni jambo la neema kwa wale ambao wako chini na watu ambao wako huku juu kuliona gari hili ambalo linasogea maeneo haya. Niko na mmoja pia wa shuhuda hapa, atueleze hichi ambacho anakiona hapa. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Kefa Mbwesanga.
Kefa, tueleze ili tukio limetokea saa ngapi na labda ilikuwaje kuwaje? Mtazamaji wa TBC1 angependa kufahamu.
Ili tukio hili limetokea ili saa 3 hili. Walikuwa wanachimba upande wa nyuma, walivyokuwa wanachimba ili huku naona wakujenga sijui kwa uimara, ndio ikatokea kudondoka. Imeshuka na hivyo hapo chini kuna watu wengi sana. Na Wengi sana.
Kama ngapi?
Kwa sababu kila frame hizo huwa zikosekani, labda hata chini ya watu, labda unakuta labda kuna watu hata chini hata 80 kila nani floor. Sasa hapo kulikuwa na floor zote zilikuwa na watu wengine, unakuta walikuwepo ma store, ndio vitu kama hivi.
Kwa hiyo inawezekana ni hizo swala la kuchimba huko liko natokea ndio limesababisha.
Wamechimba kule nyuma kule. Kule nyuma walikuwa wanachimba ili wachimbe underground. Walivyokuwa wanachimba huku ndo umepata ufa, ndo maana likadondoka.
Sawa sawa.
Naona limedondoka upande wa lile upande wa kule na huku. Kote limedondoka. Sasa hapo kuna watu hapo ndio hivyo wanahitaji msaada.
Poleni sana.
Nashukuru sana.
Sana. Mtazamaji wa TB, asante sana. Mtazamaji wa TBC1, huyo ni shuhuda mwingine ambaye anasema tukio hili limetokea saa 3 na ni kwamba kuna zoezi la uchimbaji wa underground nyuma ya ghorofa hili. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo yake anasema kuchimbwa kwa hilo shimo huko nyuma ndio limesababisha kule inawezekana ikawa ndio imesababisha kutokea kwa ajali hii. Maneno yake huyo shuhuda wa ajali, lakini baadaye tutapata viongozi wenyewe wasimamizi wa usalama hapa watatueleza kwa kina chanzo hasa cha ajali hii, lakini utajionea hapa kwenye picha ndio hivyo wanakuja wale watu wa zimamoto na uokoaji, kikosi cha uokoaji, kikosi maalum cha uokoaji katika matukio mbalimbali ndio wamefika hapa na wanataka kuanza kuona jitihada zile za kuweza kuokoa baadhi ya watu ambao inasadikika wapo chini, kwa maana chini ya hilo jengo. Boniface atakuonesha kwa picha kule, utaona kuna watu inasemekana wapo chini, na wale watu wako karibu pale ni kwamba haturuhusiwi kusogea pale kwa sababu jitihada za uokoaji zinaelekea pale, ila kuna watu wako chini pale.
Wanazungumza, wanaongea wakiwa wanaomba msaada kuendelea kufanya jitihada za uokoaji. Bado endelea kutafuta mashuhuda wa hapa waendelee kutuonesha na kutuambia nini ambacho kimetokea. Lakini mtazamaji wa TBC1 bado endelea kuwa nasi moja kwa moja na pia tunatafuta jeshi la zimamoto na uokoaji au jeshi la polisi ambao wamefika hapa kwa ajili ya kutueleza kwa kina jambo hili ambalo limetokea hapa. Bado tunaendelea kutafuta jitihada hizi za kuona hii ajali imekuwa ni namna gani na imekuwaje. Bado tunaendelea. Kuna sehemu ambayo tumesimama, Boniface atakuonyesha. Tunaendelea kuonyesha hali ya changamoto. Unajionea hapa mtazamaji wa TBC1, hapa ni juu tu ya mawe baadhi na nguo ambazo zimeokolewa. Tumesimama hapa kwa juu, kwa chini huko jitihada zinaendelea kufanyika ili watu waweze kufanya jitihada za uokoaji, lakini kule ndio tukio lenyewe ambalo limetokea na jeshi la polisi limeshafika hapa kwa ajili ya kuangalia namna bora kuendelea kuokoa. Bado nimeone brother pale upande wa pili kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu. Yeye amevaa vifaa kabisa na maana amevaa gloves, alikuwa anafanya jitihada hizo za karibu karibu kuokoaji. Anapanda hapa juu kwa msaada wangu, msaidie aweze kuzungumza nasi. Bwana pole sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu mrefu.
Sababu naitwa nani?
Naitwa Ali Hussein Abdalla.
Alison Abdalla, poleni sana.
Nashukuru sana.
Tueleze hii tukio imetokeaje?
Bali tuko baa hili limetokea asubuhi. Ile gorofa limeanguka. Mimi kuna shemeji yangu alikuwepo humu ndani. Akanipigia simu. Nimetoka Kinondoni kuja kumuokoa. Sasa tunaona sasa hivi masaa matatu manne mpaka sasa hivi hamna yote lililofanyika. Sisi kwa tunaomba watuletee greda hapa chini ili likitoka hivi, likitoka sisi tuokoe na watu. Kuna wengine bado watu wamo ndani. Mimi mwenyewe nimeshuhudia mtu mmoja amefariki na kama wanne watano tumewaokoa.
Mamlaka watakuja hapa kuthibitisha kama ni kweli amefariki au la. Lakini tueleze tu namna ambavyo tukio lilitokea, wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa Kinondoni. Nikapigiwa simu na shemeji yangu.
Shemeji yako ameshatolewa?
Bado yupo bado ndani.
Naongea naye bado?
Bado nampigia simu lakini simu yake bado inaita tu basi.
Sawa. Namna hiyo mtazamaji wa TBC1, huyo ni mmoja tu kati ya shuhuda ambaye naye pia ameshuhudia ajali hiyo, amepigiwa simu, alikuwa Kinondoni, amefika eneo hili na ni jitihada ambazo zinaendelea kufanyika za kuokoa watu waliokuwepo katika ajali hii. Boniface ataonesha pia kule makundi ya watu katika kusogea, kusaidizana na jeshi la polisi kutoa baadhi ya mabaki ya ghorofa hilo, mawe kadhalika ambayo yameziba kabisa hii barabara inafanyika. Huu umoja na mshikamano wanaendelea sasa kwa ajili ya kufanya mitikasi ile ya kuokoa, na kikubwa ni kwamba bado watu wa aina tofauti tofauti ikiwemo jeshi la zimamoto na uokoaji wanaendelea kufika. Tutaendelea kukuhabarisha tukiwapata wale watu muhimu ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kushuhudia swala zima la uokoaji. Bado endelea kuangalia TBC1, tunaendelea kukupa mbashara kukuhabarisha kile ambacho kinatokea hapa. Utaendelea kujionea picha za mjongeo hapo katika jitihada za kuokoa zikiendelea kufanyika. Tukipata saa tunarudi tena, usiondoke, kaa hapo hapo TBC1, tuendelee kuangalia ajali hii ambayo imetokea hapa Kariakoo. Mwanangu umetutoa.
Mtazamaji wa TBC1, na hiyo ndio hali halisi na kile kilichojiri katika eneo la Kariakoo asubuhi ya Novemba 16 siku ya leo, na kilichotokea hapo ni kuporomoka kwa jengo la ghorofa hilo, na kama namna ambavyo unaona Hussein Shafii amefika hapo na kutoa dondoo kwa uchache tu kwa kile kinachoendelea hapo. Utashuhudia kila mmoja akiwa mwenye kushika tofali, mwenye kushika chochote kile ili kuhakikisha kwamba zoezi la uokozi linaendelea na kuwasaidia kwa wale ambao bado wanahitaji msaada, kwa sababu inatajwa kwamba kuna watu ambao wako chini ya kifusi cha jengo hilo, wakiwa wako chini huko wanahitaji msaada wa kutoka kutokana na kuporomoka kwa jengo hilo la ghorofa. Na kilichotokea ni kwamba utakumbuka tu eneo la Kariakoo ni soko ambalo huwakutanisha watu wengi katika fursa za kibiashara hapo akifanya biashara, lakini pia katika fursa mbalimbali kuhakikisha kwamba zile shughuli za kila siku zikiendelea na idadi ya watu ikiwa ni kubwa zaidi. Lakini kutokana sasa na kuporomoka kwa jengo hilo la ghorofa, na hicho ndo kinachojiri kama ambavyo tumepata dondoo kwa uchache kutoka kwa Hussein Shafii na kuona jeshi la zimamoto pamoja na uokoaji likiwa limefika tayari kabisa hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linawaokoa wale ambao wanahitaji msaada huo. Basi sisi tumekita kambi huko Kariakoo akiweko Hussein Shafii kwa ajili ya kutuwakilisha, lakini hapa studio ili kuhakikisha kwamba tunakupatia kila kinachojiri. Usiondoke mbali na runinga yako ili kufahamu mengi yanayoendelea. Mimi ni Violet Mbaruko. Kwa katika gari ya wagonjwa maalum ambulance hiyo kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Na mkuu wa mkoa amesema kwamba hospitali ya Muhimbili iko madhubuti kabisa kwa ajili ya kutoa huduma za matibabu kwa majeruhi wote ambao watapatikana hapo na kuhakikisha kwamba wanarejea katika hali zao za kawaida. Kwa hiyo zoezi la uokozi hilo linaendelea kwa wale watu ambao walikuwa wakisikika chini kwamba wanaomba msaada, wanahitaji msaada, basi unaweza kuona kuna ambao tayari wameshaanza kutoka huko na wakielekea katika gari hiyo sasa ya maalum kwa ajili ya kubeba wagonjwa na kufanya kupatiwa matibabu na msaada zaidi ili kurejea katika hali yao ya kawaida. Utaziona hapo waandishi wa habari wakiwa wamefika hapo, lakini pia wananchi mbalimbali. Lakini pia zoezi hilo sasa la kuwasaidia majeruhi na gari hiyo ikiwa inaondoka, majeruhi mwingine huyo akiwa ametoka kwenye eneo hilo au chini ya jengo hilo ambalo limeporomoka. Namuona akiwa anachechemea akiwa anaelekea katika gari hile ya maalumu kwa ajili ya wagonjwa ili kupata huduma zaidi za kimatibabu. Na hospitali ya Muhimbili kwa siku ya leo ikiwa maalum kabisa kwa ajili ya kutoa msaada wa kimatibabu kwa mkoa wa Dar es Salaam. Pia amedokeza kwamba Profesa Janabi yuko hapo ili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma zinafanyika. Ni habari ya taharuki, habari ya kuhuzunisha, habari ya kusikitisha, kwa sababu kulipokucha kila mmoja aliamka akiwa na matumaini, anaelekea kazini, anaelekea eneo la biashara, lakini hata kwa yule aliyeelekea Kariakoo kwa ajili ya kufanya manunuzi, lakini kilichotokea ndicho kimetokea, sivyo walivyotarajia. Kina amekutana na hali kama hiyo, kuporomoka kwa jengo hilo la ghorofa limezua taharuki, lakini pia na kusababisha huzuni kama namna ambavyo ilivyo sasa. Mtazamaji, ili kufahamu zaidi kinachoendelea katika eneo hilo la Kariakoo katika mtaa wa Kongo pamoja na mtaa Mchikichi hapo katika soko la Kariakoo, naambiwa Hussein Shafii yuko tayari kwa ajili ya kutuambia nini kinaendelea, nini kinajiri kwa wakati kama huu. Hussein Shafii, kwa mara nyingine tena ninakukaribisha utuambie, nimeona zoezi la uokozi likiendelea, lakini utujuze labda zaidi kwa undani nini kinafanyika na taratibu zinazofanyika hapo.
Namna hiyo, mtazamaji wa TBC1, tayari wameonekana watu ambao wametolewa katika ajali hiyo, yani wameokolewa katika ajali hiyo. Mpaka sasa kwa muda ambao tumekaa hapa tumejionea baadhi ya watu wakiendelea kutolewa. Jitihada za uokoaji zinaendelea na utajionea picha za baadhi ya watu wakiwa wanatolewa katika ajali hiyo. Boniface, hapo mwanzoni kama uliona kuna picha ambazo zilipita watu kadhaa wakiwa wanatoka, wengine ni wazima kabisa na nguvu zao. Kinachofanyika hapa ni kuwapeleka hospitali kuendelea na matibabu zaidi, kujulikana kama wameumia wapi na wapi. Kwa hiyo bado jitihada za uokoaji zinaendelea, na Violet Mbaruku pamoja na mtazamaji wa TBC1 tumejionea hapo watu hao wamejokolewa, na ikumbukwe kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, amesema nguvu kubwa ambayo imewekwa hapa kwa sasa ni kuokoa watu, na ndo kinachoendelea. Tayari umejionea hapo watu karibu watano wametoka hapa salama, na bado jitihada zinaendelea. Tunaambiwa wengine hapa wako mbioni kutolewa. Hii ni kazi kubwa ambayo inaonekana serikali imewekeza hapa kuhakikisha watu hao wote ambao wako chini huko wanatoka salama. Kwa hiyo bado tuko na wewe, tutakupa habari za ukweli na uhakika hapa TBC1 zinazotokea hapa. Kwa hiyo watu wengine waliokuwepo juu wanaambiwa sasa washuke kule juu. Umeona wengine wanashangilia kuona baadhi ya watu wameokolewa katika maghorofa, wamepanda juu. Mimi mwenyewe hapa na Boniface tumetafuta eneo la juu kuhakikisha tunapata picha jongeo nzuri kutokana na kile ambacho kinaendelea chini. Watu ni wengi ambao bado wanaendelea kufurika hapa. Na mtazamaji wa TBC1, kauli ya mwisho ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ilisema au ameongea kwamba matumaini yaliyoko hapa ni makubwa kwa sababu serikali imeleta nguvu kubwa kuhakikisha watu waendelea kuokolewa. Kwa hiyo bado endelea kuwa na sisi hapo kweli na uhakika, tukipata habari ambazo zinajiri hapa tutakuhabarisha moja kwa moja. Rudisha tena matangazo kwa Violet Mbaruku, tutakupa tayari, tutarudi tena kukuhabarisha nini ambacho kinaendelea hapa katika ajali ya ghorofa hapa Kariakoo.
Nakushukuru sana Hussein Shafii kwa kutujuza na kutueleza kile kinachoendelea, hususan kubwa kinachofanyika saa hizi ni zoezi la uokozi. Uokozi kwa watu ambao walikuwa katika jengo hilo la ghorofa ambao limeporomoka. Walikuwa wakiendelea na shughuli zao kama ilivyo kawaida za kila siku, lakini isivyo bahati basi kutokana na kuporomoka kwa jengo hilo, kwanza kumezua taharuki. Idadi ya kubwa ya Tanzania ikiwa imefika hapo kwa ajili ya kushuhudia kinachoendelea, lakini pia katika kushiriki zoezi hilo la uokozi kama ulivyo utamaduni wa Tanzania, upendo, umoja na mshikamano. Inapotokea mmoja limemkuta janga, mambo yameenda ndivyo sivyo, basi wanashirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba uokozi unaendelea. Kama nilivyokujuza, jeshi la zimamoto na uokoaji inaendelea, lakini naona pia tu kutoka katika shirika la Msalaba Mwekundu wakawa wamefika hapo tayari kabisa mahususi kwa ajili ya kufanya zoezi la uokozi, na kama alivyogusia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kwamba jitihada kubwa zinafanyika na hali ya usalama ni kubwa, kutokana na kwamba taarifa zimeshafikia jeshi la zimamoto na uokoaji, jeshi la polisi katika kuimarisha ulinzi, lakini pia huduma za matibabu zinaendelea. Magari maalum kwa ajili ya wagonjwa yako hapo kwa wale majeruhi sasa kuhakikisha kwamba wanapatiwa matibabu, wanapatiwa msaada wa kiafya ili afya zao zirejee katika hali ya kawaida. Kila mmoja anafanya kile ambacho anaweza kufanya ili kuhakikisha kwamba anatoa msaada au anasaidia. Lakini pia kwa juu utakuwa umeona kuna picha iliyopita hapo awali, kuna idadi kubwa ya watu ambao walikuwa katika jengo hilo hilo, lakini kutokana na kupatiwa uokozi wameweza kutoka salama, wakiwa salama salimini kabisa, hawana shida yoyote. Baadhi yao wameonekana akitembea akichechemea kwamba wanahitaji msaada wa kiafya, wanahitaji huduma ya kimatibabu ili kuhakikisha kwamba wanarejea katika hali yao ya kawaida, na hao watapatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ili kuhakikisha wanarejea katika hali yao ya kawaida na kuendelea shughuli zao za kila siku. Yanatokea yote haya kwa sababu soko ya Kariakoo ni soko muhimu, soko ambalo limekuwa kwa kila siku likikutanisha idadi kubwa ya watu, lakini soko ambalo pia linategemewa katika mapato ya taifa, likiwa linaingiza kiasi kikubwa katika mapato ya taifa kutokana na mzunguko wa fedha, lakini mzunguko idadi kubwa ile ya watu ambao wanafanya biashara wakiuza bidhaa zao pale, pamoja na kufanya shughuli nyingine nyingi, na ni soko ambalo linasifika kwa Afrika Mashariki kwamba ni soko muhimu na soko adhimu katika kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kufanya vizuri katika uwanda wa biashara. Ni habari za taharuki, habari za kusikitisha. Kama ulikuwa na ndugu yako ambaye alitoka asubuhi ya leo akaelekea eneo la Kariakoo, unaweza kuwasiliana naye na kumjulia hali, kumuuliza kulikoni, nini kinaendelea, upo salama, kutokana na kuporomoka kwa jengo hilo la ghorofa ambayo limezua taharuki kubwa sana kwa Watanzania. Studio nitakuwa naye mwenzangu Khalid Gangana, tukiendelea kukujuza kinaga ubaga kwa habari hizi za kuhuzunisha kutokana na kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika eneo la Kariakoo, mtaa wa Kongo, lakini pia mtaa wa Mchikichi. Khalid, habari yako?
Sio salama kama inavyoonekana hapo. Sio salama, hakukucha vizuri wanasema, ama tukuamka vizuri sana, kwa sababu kwa majira hiyo ya saa 3 taarifa hizo zimeanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini ndio hivyo sasa, timu yetu tumeshapeleka hapo ya TBC kuhakikisha kutokana na uchunguzi ambao unaendelea, kwa sababu shughuli za uokoaji lakini vile vile zinaendelea na uchunguzi vile vile. Vai mbona ushirikiano wa watu hao, lakini mambo haya yana utaalamu ndani yake, ndio maana unaona hata polisi hapo ukiwa karibu zaidi, tukitaraji pengine hata wengine hapo kutolewa kuacha wale ambao wana utaalamu huo wa uokozi zaidi.
Kabisa, na si kila mtu anaweza kuokoa. Sasa kama ukiangalia jengo pale unaona lilivyokaa vile, kile kifusi, kwamba kama mtu hana utaalamu sasa hapo anajaribu kuokoa, pengine anaweza akaharibu zaidi. Kile kifusi labda kimejiegesha tu pale, lakini labda akavuta tofali moja kashuka zaidi, pengine hata ikamwathiri yeye mwenyewe, kile kifusi kikamfunika pale. Kwa hiyo kama ulivyosema, jeshi la zimamoto na uokoaji liko hapo kwa ajili ya kusaidia zaidi.
Sasa lakini pia tuangazie namna gani wananchi walivyojitokeza. Kariakoo ni sehemu ambayo ina mkusanyiko wa watu wengi sana, wafanya biashara pamoja na wateja vile vile. Kwa hiyo hata tukio la mwanzo lilivyotokea, ukaona nguvu ya wananchi wenyewe ilivyofanya kazi pale kuhakikisha kwanza taarifa zinaanza kupatikana hata kwa njia hizo mitandao ya kijamii, kabla vile vyombo vya habari vikubwa ambavyo vya kuaminika zaidi kuja kutoa taarifa za taarifa yenyewe hiyo, lakini hata juhudi tu za mwanzo wenyewe katika za uokoaji zikifanyika hivi. Kwa hiyo watu wanaendelea kushirikiana na ndicho ambacho kinatakiwa kifanyike namna hii, ushirikiano hususan pale ambapo panatokea majanga ama matatizo mbalimbali. Kariakoo kwa siku kama ya leo ya weekend, wengine katikati ya wiki wanakuwa na ratiba nyinginezo wakitaraji kwamba weekend ndio sehemu ya kwenda kufanya shughuli hizo za manunuzi.
Kufanya manunuzi,
Kwa hiyo kwa kawaida Kariakoo weekend inakuwa inajaza zaidi, na hususan siku ya Jumamosi, Ijumaa na Jumamosi, japo siku nyingine nazo zinakuwa ni watu ni wengi sana Kariakoo. Sasa kwa siku hizi Ijumaa na Jumamosi, kwa jicho tu la kawaida ukienda Kariakoo, yani kupishana yenyewe ni inakuwa ni ngumu kabisa. Sasa na mida hiyo ya asubuhi ndio mida ambayo watu pia wamejiongea zaidi hapo.
Lakini achilia mbali weekend, Ganga, na tunaelekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Ni mwezi wa 11 huu, lakini pia mwezi wa 12 na miezi ambayo inakuwa na idadi kubwa zaidi ya watu. Kwa hiyo ukiachana na ile weekend, ukija kuzungumzia tena tunapoelekea mwisho wa mwaka, idadi inaweza ikawa maradufu zaidi. Kwa sababu mimi pia mara nyingi huwa natembelea eneo la Kariakoo, unaweza kuona
Vichwa chini hapo, muona mkuu wa mkoa huyo, lakini wananchi wengine hapo wakiwa sasa wameamua kujitoa zaidi hapo kuhakikisha kwamba wanafanikiwa hapo. Kila mtu ametoka huko ambapo ametoka katika eneo jingine, kwa sababu magorofa hayo yako tofauti tofauti na mitaa mbalimbali, na hapo ni nyuma kabisa, wasema mtaa wa Msimbazi, lakini kwa nyuma yake kuna muunganiko wa mtaa wa Kongo. Sasa huo mtaa wa Kongo katika mitaa ambayo inajaza sana Kariakoo, huo nao ni mtaa mmoja wapo vile vile.
Ambao unakuwa na idadi kubwa zaidi ya watu.
Ehe, kulikuwa na watu ambao wapo ndani kama ilivyosemekana hivyo, na ndio wengine tunaona hapo wakitolewa wakifanyiwa katika shughuli ya uokoaji, lakini kuna wale hata ambao wamepita njia.
Ndio.
Ni taharuki ambayo imezuka hapo. Unamwona kamanda huyo wa kikosi maalum, kamanda wa Dar es Salaam hapo, Muliro Jumanne akijaribu kufanya mawasiliano mbalimbali kwa ajili ya shughuli hizo za uokoaji. Wananchi nao hao hapo wakihakikisha kwamba wanaenda kuwasaidia ndugu jamaa na marafiki waweze kuokolewa. Na tumeshuhudia hapo ambulance tayari ikiwa imekaribia imefika na tayari wengine kadhaa zaidi ya 8 tayari wamesha okolewa kutokana na tukio hilo. Lakini mashughuli wengine nao watu wengine wakiangalia hiko ambacho kimetokea hapo. Kwa hiyo shughuli za biashara katika maeneo hayo zimesimama, naweza kusema.
Zimesimama, haziwezi kuendelea kwa sasa. Kwa sababu ni taharuki kubwa, unajua kitu ambacho hukutarajia imetokea, unaweza ukasema yani kama uvamizi vile. Sasa ni tukio kubwa ambalo sasa limestua mioyo ya wengi
Na hiki ndio ambacho tunakisema. Umeona huo utepe tayari umeshawekwa hapo na mwongozo zaidi, watu wakae mbali, waache sasa wataalamu waweze kufanya mambo yao zaidi.
kufanya kazi yao.
Na matukio kama haya, wataalamu wa masuala ya uokoaji wakieleza kwamba lazima kwanza uangazie ubinadamu wa mtu kwanza. Hichi ndicho ambacho kinatakiwa. Kwa kutokea janga kwanza ndio lazima ubinadamu kwanza wa mwenzako.
Uangazie ubinadamu.
Sasa tumefanikiwa zaidi licha msongamano, lakini ambulance imeshafika hapo na gari la zimamoto na uokoaji likifika hapo kuhakikisha kwamba wanaokolewa watu kupelekwa katika vituo vya afya hapo. Ni karibu kabisa na Muhimbili hapo, kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kupata matibabu, na hata Janabi vile vile tulimuona hapo kuhakikisha kwamba anaendelea kuongeza jitihada za uokoaji. Sasa hivi tujiunge na Hussein Shafii ambaye yupo hapo Kariakoo. Bila shaka kuna mambo mengine hapo, kamanda wa polisi na anataka kuzungumza. Karibu sana Hussein Shafii. Naam, Kamanda Muliro hapo anazungumza na waandishi wa habari kutoa taarifa rasmi. Mambo hayajakaa vizuri kidogo hapo, muda wote tunajiunga naye kwa ajili ya kusikiliza. Sasa namba tayari imeshakaa saa, tumsikilize Kamanda Muliro.
Watu washuke. Kama umevyoona watu wamepanda wengi, kwa hiyo tumeelekeza washuke ili shughuli zingine za uokoaji ziweze kuendelea.
Shukrani.
Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, maneno yake hayo kwamba watu ambao wapo katika maeneo haya wamefurika kwa wingi kwa ajili ya kupiga picha na kuchukua eneo la tukio, wanaambiwa wakae maeneo mbali ili jeshi la polisi liweze kupata nafasi pana zaidi ya kuendelea kufanya uokoaji. Kwa hiyo mmemsikia hapa Kamanda Jumanne Muliro akieleza hivyo kwamba watu wanabidi wasogee, wapishe vifaa vya zimamoto na uokoaji na kikosi nguvu kazi ya jeshi la zimamoto na uokoaji kuendelea kuokoa watu. Bado tupo hapa, tutaendelea kuletea moja kwa moja matukio haya ambayo yanaendelea hapa katika ajali ya kuanguka kwa ghorofa hapa Kariakoo.
Naam, Hussein Shafii huyo akieleza kile ambacho ameelezwa ama agizo la Kamanda Muliro kuhakikisha kwamba wapate nafasi ya uokoaji zaidi. Kama tulivyosema hapo awali, natakiwa sasa wapishe wataalamu wa masuala hayo ya uokoaji waweze kutoa. Kuna wale ambao wamepanda juu, hususan waandishi ama wapiga picha na wakitaka kupiga picha na maeneo hayo ya karibu bado wako katika maeneo hatarishi zaidi.
Wanatakiwa washuke.
Moja kati ya changamoto zinazotokea katika masuala haya ajali na majanga kama haya, watu kutokuwa na uelewa. Unaelewa eh? Ni kweli watu wengine wanaenda kuokoa pale, lakini wingi wa watu wengine unazuia Na pia na hawana nia hiyo ya kuokoa, kiacha mbali huko.
Hawana Pengine wameenda kushuhudia tu na asisaidie chochote.
Yes. Sasa kuwa karibu zaidi na eneo la hatari, yaani hiyo ni shida. Tumeshuhudia hata ajali za magari hayo ya mafuta, moto hata ukilipuka hivi. Sasa pale Kariakoo kuna wingi wa watu, shughuli za uokoaji zinakuwa saa nyingine ni ngumu. Kwa hiyo ndio hali ilivyo hapa. Ni matangazo moja kwa moja kutokea hapo eneo la Kariakoo, Dar es Salaam, ambapo taarifa ya kuanguka kwa moja kati ya ghorofa maeneo hayo ya Msimbazi pamoja na mtaa Kongo hapo karibu na maeneo hayo ghorofa limeanguka, lakini nalo sasa linaendelea kuporomoka, linaanza kushuka ile mdogo mdogo, ili kwa sababu unaona kabisa ni kama bado halijashuka kabisa chini hivi,
Limeporomoka, lakini kwa vile lilivyokaa bado lipo katika hali ya hatari, na ndio maana wale ambao wananchi wamejitokeza hapo kwa ajili ya kusaidia zoezi la uokozi wamepewa tahadhari kwamba wanatakiwa kuhakikisha usalama wao kwanza.
ni ya kuporomoka zaidi.
Ndio wamefika kwa ajili ya kuokoa, lakini je, katika kuokoa ile kwamba wana elimu ya kutosha? Kama hana elimu ya kutosha, bali hakikishe pale alipokaa sio eneo hatarishi ambalo linaweza kumsababishia madhara zaidi, na wakati ghorofa hilo likiwa linaporomoka hakuwepo, lakini madhara akaja akayapata baadaye kabisa. Na hii ni katika kuhakikisha kwamba anaendelea kubaki salama.
Sawa sawa, taarifa tayari baadhi ya waathirika wakiwa wameokolewa kupelekwa katika vituo vya afya hospitali kwa ajili ya kupatiwa zile huduma. Na tunaomba radhi kwa sababu ya picha hizo katika kucheza cheza ama kuyumba, kwa sababu mpiga picha wetu hapo na mwandishi wakipambana kuhakikisha kwamba wanapata picha nzuri. Hapana sehemu tena ya utulivu, na huwezi kupata utulivu hapo. Kinachotakiwa sasa ni picha, tukio hilo liweze kuonekana hapo. Kwa hiyo ndio maana kuna kuyumba yumba hapo, vifaa hivyo vya uokoaji, lakini na magari hayo, umeona ambulance hapo, bado raia wakiwepo hapo, wengine wakishuhudia hapo. Ni sio furaha tena hapo, ni huzuni na shughuli tena za biashara hakuna tena hapo.
Hii ni huzuni kubwa, ni huzuni, ni taharuki, kwa sababu kuna baadhi ya mashuhuda pia wamezungumza awali na kusema kwamba kuna ndugu zao ambao bado hawajawaokoa, wako chini ya jengo hilo lililoporomoka na hawana mawasiliano. Kwa hiyo utashuhudia wengi, yani nyuso zao si za furaha, wana huzuni, lakini pia na ile taharuki kujua, je, inakuwaje sasa hapa.
Kwa mizigo hii inaonekana ni jengo ile ambalo kama la kuhifadhi mizigo hivi, store, kwa sababu pale pale Kariakoo yapo maduka ya wazi, lakini yapo majengo mengine ambayo ni maalum ya kuhifadhia bidhaa hizo.
Store hiyo kwa ajili ya kuhifadhi mizigo.
Mengine yapo unaona mbele yamefunguliwa kama maduka, lakini ndani yake kuna maeneo ya tumeona hayo yes, na kwa taarifa zaidi inaelezwa kwamba mara nyingi zile floor za juu ndio inakuwa store zaidi.
Inakuwa na mzigo mkubwa zaidi. Na ndio maana mkuu wa mkoa akawa amesisitiza kwamba jeshi la polisi lipo pia kwa ajili ya kuimarisha usalama. Unajua yanapotokea majanga wapo pia, unajua ukishakuwa idadi kubwa ya watu huwezi ukajua mtu anawaza nini. Kuna wengine wapo kwa ajili ya kuokoa, lakini sasa wengine anaweza kuwa amejitokeza hapo kwa ajili ya kuiba hata zile mali, kwamba kuna mizigo, kwa sababu kuna taharuki imeshatokea hapo, mtu ajue anafanya nini, basi mwingine anakuwa na ajenda yake nyingine nyuma ya pazia, pengine anaangalia labda niambulie chochote kitu hapa.
Lakini kwa kiasi kikubwa tunaona tunashuhudia hapo wananchi wakipambana kuhakikisha kwamba wanasaidia wenzao wao ambao wameathirika na tukio hilo, lakini vile vile kuhakikisha wanaokoa mali, kwa sababu ni uharibifu hapo wa mali hizo, bidhaa nyingine tayari zimeshakuwa zimeharibika hapo. Kwa hiyo ni hasara vile vile kwa wafanyabiashara. Bila shaka baadaye tutaweza kupata takwimu sahihi na taarifa ambayo kamili zaidi kuhusiana na tukio hilo, ikihusisha bidhaa hizo, mali zilizopotea, lakini ni wangapi labda wameathirika na tukio hilo.
Kwamba ni
Mbona hao wanaume hao wakihakikisha kwamba wanaenda kuokoa hapo. Ukienda Kariakoo vijana wanahangaika swala zima la maisha na wanaona kabisa wakibeba mizigo na nini, lakini sasa leo hii imekuwa ni tofauti hapo kabisa, kuhakikisha kwamba wanaokoa wenzao, lakini na mali hizo kuhakikisha kwamba zinaokolewa.
kutafuta mkate.
Umeona hiyo mstari ulivyopangwa hapo, mzigo unatoka huko ulipotoka umeshushwa juu na ukisha unapita na kwenda kuhifadhiwa. Baadaye watu wengine ndio wataweza kujadili zaidi kama kuna mzigo wako ama ilikuwaje, wengine juu zaidi hapa. Sasa umeona hizo nyaya za umeme na nyinginezo, bado kuna hatari, yani ni mazingira ya hatari tu hapo Naweza kutokea tena hapo tukasababisha madhara tena ya umeme, hizo nyaya hizo Kariakoo zikiwepo.
Bado hatari ni kubwa.
Tutapata taarifa rasmi ni nini ambacho kimetokea, kwa sababu ni mengi ambayo yakizungumzwa, chanzo ni nini hasa.
Tutaweza kufahamu hapo baadaye. Tuachie jeshi la polisi na wachunguzi zaidi watueleze ambacho kimetokea. Kwa muonekano tunaona hao watu wakiwa wengi, wengine wakishuhudia hapo na wengine wakipiga picha hapo. Bila shaka naye mwokoaji kutokana na vifaa vile alivyovaa ama utambulisho wake na ukoo, lakini unapata na hiyo kumbukumbu ama taarifa zaidi. Waandishi nao wakihakikisha wanafanya jukumu lao hilo, naona wakikatiza hapo na vifaa vyao hivyo na kamera kwa hiyo kuhakikisha kwamba taarifa hiyo inawafikia wananchi.
Kabisa, wanaohabarisha umma.
Si Jumamosi nzuri sana ya Novemba 16, 2024 katika eneo la Kariakoo, Dar es Salaam, soko kubwa kabisa linalotegemewa na baadhi ya mataifa vile vile nchi za Afrika Mashariki, kwa sababu linakusanya mataifa mbalimbali kutokana na shughuli zake za biashara zilivyokuwa kubwa zaidi. Na pembeni ule ujenzi wa soko lile lenyewe sasa la Kariakoo. Juzi mimi nilipita hapo ukiwa unaelekea mwisho kabisa. Yani bila shaka sasa hiki ambacho kinatokea labda funzo jingine ama kutakuwa na mwongozo mwingine ya namna hata ya magorofa pembezoni katika lile soko kuu utengenezaji wake ama itakavyokuwa designed ili kuhakikisha kwamba pakitokea labda tatizo ama lisitokee kabisa, ama endapo likitokea iwe na urahisi wa kufikika, kwa sababu naamini kabisa hata hizo ambulance zilizofika hapo hazikufika kirahisi.
Kabisa,
Yeah, yani hazikufika kirahisi. Njia zilivyo, wingi wa watu na taharuki ile ilivyo, haikuwa rahisi hivyo bila shaka katika kufika katika eneo hilo. Kwa hiyo nilikuwa nakwambia eneo la soko la Kariakoo pale lile jipya linafika katika hatua za mwisho.
na miundombinu yake ikiwa imekaa vizuri kabisa.
Ndicho ambacho tunachokisema hiko. Na pakitokea tukio kama hili inakuwaje katika uokozi? Sasa tunaweka miundombinu vizuri kuhakikisha kwamba hata ikitokea moto ama ajali nyinginezo watu wanaweza kuokolewa kwa ama shughuli za uokozi za uokoaji zikawa kwa wepesi zaidi. Wengine hawa wakiwa pembezoni. Umeona wananchi wengine wapo tu kwa ajili ya kushuhudia, lakini sasa wapo katika eneo la hatari nyingineyo.
Eneo la hatari ndio.
Magorofa ni kuomba radhi kwa sababu ya picha hizo, kama tulivyoeleza, mwandishi na mpiga picha wakijitahidi kuhakikisha kwamba wanapata picha nzuri. Ndilo tukio ambalo linazungumzwa huko katika mitandao ya kijamii, lakini ndio habari kuu kwa sasa hapa Dar es Salaam na nchini. Lakini kumetokea vile vile taarifa kule Mbamba Bay vile vile kuna soko limeungua leo kuamkia leo hii. Kwa hiyo leo habari hizi za masoko si nzuri.
Ndio, haijawa siku nzuri sana.
Kule limeungua na huku kuna gorofa katika maeneo ya masoko likianguka. Hao raia wengine juu kabisa kule hakikisha kwamba nao wanapata hiyo kumbukumbu ama kufuatilia tu tukio hili hapo Kariakoo. Kiu ni lazima ipate nafasi yake hapo. Ndio maana wananchi nao wakihakikisha kwamba wanakunywa maji katika shughuli hizo za uokoaji. Wanaume wanaendelea kufanya kazi yao kuhakikisha kwamba wanafanya uokoaji. Sasa tukio kama hili Kariakoo kwa siku kama leo, upo mkusanyiko wa watu mbalimbali na rika tofauti, wapo watoto vile vile kisha wanaenda labda katika mahitaji ya shule na vinginevyo, lakini wakina mama na wazee maeneo kama hayo sasa wanatakiwa wakae mbali kidogo, lakini vile vile kuwa na uangalifu wa maeneo kama hayo, mkusanyiko wa watu wengi na marika mengineyo kufika, ni nani anatakiwa aende sokoni, hususan soko kama hili, kwa tukio kama hili. Kwa hiyo kuna picha nyingine inapatikana hapa kwamba kuhakikisha kwamba
Kwamba si kila mtu anatakiwa kwenda sokoni. Kama kunakuwa hakuna ulazima labda kumbeba mwanao, basi unaweza kwenda mwenyewe tu.
kwenda sehemu fulani.
Kama ni nguo, si unamjua mwanao, basi pime. Kama ni viatu nini, hakikisha unamchukulia tu. Lakini kinachotia moyo ni kuona vijana wa Kitanzania wakifanya ule ushirikiano au zoezi la uokozi kama nyuki. Tunashuhudia wale ambao wanapokea ile mizigo ambao ilikuwa kule store, wakishirikiana kwa karibu zaidi, na huu ndio uhalisia wa Mtanzania, huu ndio utambulisho wa Mtanzania kwamba Tanzania ni waungwana, wakiwa na ushirikiano katika nyakati zote, nyakati za furaha, nyakati za shida. Kama hivi taharuki imetokea hapo, basi mnakuwa bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinarejea katika hali yake ya kawaida. Alisisitiza Chalamila akasema kuwa si wakati wa kuanza kutafuta sababu ni nini, japo baadaye itatafutwa. Sababu tunajua ipo, lakini sasa hivi ni wakati kwanza wa kutuliza akili, hiyo namba moja, lakini pia kuhakikisha kwamba unatoa msaada kwa wale ambao wanahitaji uokozi, kwa sababu ukianza kulaumiana sasa, bwana wewe ulifanya hiki, umefanya hiki, utakuwa ni vurugu tu hapo. Na
Na hizo ndo kanuni za uokoaji. Ni lazima kwanza hivi utulize akili, lakini kwanza kusaidia wale ambao wameathirika kutokana Na tatizo ambalo lililopo sasa inaweza kawa ni siku ya hofu na wasiwasi, hususan na picha ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii ama taarifa hizi wa hapa hapa maeneo ya Dar es Salaam kupigia na simu, lakini wapo ambao maeneo ya mikoani vile vile.
utulize akili.
Vipi ndugu yangu ambaye tunajua wewe shughuli zako zipo pale Kariakoo, pana usalama namna hiyo?
Ambao wana ndugu zao.
Kwa hiyo hapo mawasiliano yakiendelea kufanya kazi yake hapo, lakini taarifa ni kwamba kusiwe na wasiwasi, watu kwanza tulize munkari, lakini vile vile baadhi ya watu tayari wameshaokolewa hapo na tumeshuhudia ambulance ikifanya kazi yake kuwapeleka hapo, wengine wakitoka kwa kuchechemea, lakini wengine wakitoka wazima, lakini wapo ambao vile vile kwa muonekano tu wameumia, kwa sababu wapo vile vile ambao wamebebwa kwa ajili ya kwenda kupatiwa huduma ya kwanza.
Ndio. Wakiwa wazima kabisa.
Kariakoo vai kwa siku hata za kawaida ukienda wewe ambaye haukwenda Kariakoo, ukipita katika zile store ama maduka, ukiingia hususan za chini zile, joto lake si la mfano, si la mfano.
Ni kali. Kwanza unaanza kuuliza kwamba hao wanafanyaje, wanaishije humo ndani?
Ndio unajiuliza hivyo, Kariakoo watu wanafanyaje kazi? Ukienda tu kikawaida, kwa sababu hauwezi kukaa ndani, na mimi wanatoka nje kwenye zile corridor wanakaa pale, feni linapiga kazi, lakini unaona magazeti na yakiendelea kufanya kazi, pana joto sana.
Yaani Feni hamna kitu, yani inazunguka lakini unashangaa, yani unaweza kuona kwamba labda feni inazunguka lakini ule upepo unaotoka na wenyewe una joto. Ni kwamba unapulizwa na joto tena.
Sasa na wale ambao wame gorofa liliwafunika hapo walikuwa hapo kwenye shughuli. Tumeshuhudia mtu mmoja akitoka hapo nguo imeloa, yani jasho lile.
Tena. Jasho.
Kwa hiyo si mchezo kusema kweli. Maisha ya fanya biashara Kariakoo nayo yaangaliwe kwa namna nyingine, hususan lile joto ambalo lipo kwa siku tu za kawaida. Yani biashara zinaendelea, lakini ukiingia tu kwenye ile ndani kule wa kawaida huwezi kukaa kabisa.
Hali inakuwa tete kabisa.
Ukimya umetawala hapo, japo minong'ono ambayo inasikika si ya furaha kama siku zote ya kuita wateja, karibu mteja, karibu nunue hiki, ofa ofa. Leo hii ni watu ni maongezi kutokana na tukio hilo, labda kuitana kwa ajili ya kusaidiana katika kuokoa.
Haipo tena.
Lakini pia hivi karibuni hapo hapo Kariakoo ukienda, ujenzi wa magorofa umeongezeka.
Ndio.
Watu wanaongeza gorofa za juu, magorofa mengine ya zamani yakiwa yameshushwa na mengine yakiendelewa kujengwa pale. Kwa hiyo bado zipo tahadhari ama alert kutokana na hiki ambacho kimetokea, hata ujenzi ambao unakuja
Hiki kilichotokea kwamba kwa haya majengo mapya ndio.
kuwe na uimara zaidi, lakini hata kuwe na space, yani njia zile za kupita, kwa sababu hatujui ni nini ambacho kimesababisha hivi. Lakini hata ukiweka tahadhari hiyo ya awali kwamba unajenga kwa uimara zaidi, kwa sababu kuporomoka kwa gorofa kuna mambo yake vile vile, kuna sababu zake. Inawezekana labda gorofa ukulijenga kwa uimara zaidi
Kuna mmoja alitaja kwamba kuna shughuli ilikuwa inafanyika pembezoni mwa jengo hilo, walikuwa wanachimba, sijui walikuwa wanachimba nini, lakini mmoja kati ya shuhuda aliyekuwa anazungumza awali hapo akasema kwamba labda huenda kwamba wakati jengo hili linajengwa alikuwa na uimara wa kutosha, na sio maelezo ya kitaalam, yeye kwa alichokiona ndio
ambao wamezungumza sio maelezo kitaalam, yeye alichokiona Lakini tutakuja kupata hizo taarifa. Haya ni katika kuzungumza, hususan kwa kipindi hiki ambapo umeona kinachotokea kule sasa hivi,
zote bado vifusi vinadondoka kutoka juu.
vitu vinadondoka kutoka juu kule. Kwa hiyo bado pana tahadhari ambayo inatakiwa ichukuliwe, hususan ya watu ambao wapo maeneo karibu. Nafikiri wangetakiwa waondolewe hapo kabisa.
Sasa Ganga, unaona wakati yani kila mtu ana shughuli zake anaendelea hapo. Sasa huyu aliyebeba maji, huyu anafanya biashara hapo. Siamini kwamba ameyaokoa hayo maji. Kwa hiyo naye ameona fursa nyingine kwamba anataka kufanyaje? Anataka kufanya hiyo biashara ya kuuza maji, lakini eneo
Sidhani kama pale sidhani kama pana biashara. Naona maji yale ni ya bure tu, watu wanagaiwa pale, wana wengine wakiwatupia juu hiyo. Lakini hawa ambao wapo juu, hata haya magorofa hali ilivyo, na huyu ambaye yuko chini pale, unatakiwa ukae mbali na maeneo kama hayo, kusema kweli. Si salama sana hapo. Kwa hiyo jeshi la polisi bila shaka litaona hilo kuhakikisha kwamba wapunguze watu. Lakini sasa ingine watu nao wakiambiwa kama hawasikii hivi
Sio rahisi. Yaani kwamba anapitwaje na hiyo taarifa.
Kwa sababu wameshapewa taarifa hizo hapo za kusogea. Uwazi tu ulivyo linaweza likashuka zaidi. Tumeshuhudia hapo vitu vile vitatu vikidondoka hapo na ingine bado halijashuka mpaka chini, linaweza likashuka hapo. Raia wengine hao wakisogea kuhakikisha kwamba wanaenda kusaidia katika zoezi hilo la uokoaji. Ni taharuki ambayo imezuka hapo, kila mtu anafanya lake kuhakikisha kwamba anajiokoa ama kuokoa wale wenzao. Magorofa mengine ni marefu zaidi, wengine wako juu kule zaidi wakiangalia hilo hapo, kile ambacho kimetokea hapo chini.
Ndio.
Mimi ni Halid Ganga, nipo na Violet Mbaruku wa tukikupa taarifa ya kile ambacho kinaendelea moja kwa moja kutoka katika eneo la soko la Kariakoo, ambapo taarifa ama tukio la ghorofa kuporomoka katika maeneo hayo, lakini yupo mwandishi wetu hapo Hussein Shafii pamoja na mpiga picha, lakini John Matias naye anaenda kuungana hapo muda si mrefu kuhakikisha kwamba picha ama tukio hilo tunalipata na taarifa za kina zaidi. Piga picha wa huko ni Boniface na hakikisha kwamba analeta picha hizo ili watu waweze kujua kile ambacho kinaendelea. Unavyoona hapo ndicho ambacho kilichopo hapo Kariakoo, wengine wakiwa juu, lakini wengine chini hapo, na watu bado wengine wakiwa wengi. Na kwa taarifa vile vile tukio kama ile, wapo ambao wamekimbia, yani kutoka katika eneo hile, hawapo hapo. Wapo ambao wamesogea mbali zaidi, lakini wapo ambao wapo karibu zaidi. Sasa tahadhari zikiendelea kuchukuliwa kwa sababu jeshi la zimamoto na uokoaji tayari limeshafika kwa ajili ya shughuli zake za uokoaji zenyewe.
Kabisa. Lakini kwa ushauri tu, labda kama mtu uko eneo hilo la tukio hautoi msaada, haufanyi chochote, kwa nini usiondoke? Kwa sababu naona wengi walio pale, huyu kaokota tofali, huyu kafanya nini, lakini kuna mwingine amesimama tu hafanyi chochote. Kwa kama unaona hauwezi kutoa msaada wowote, ni bora basi hata ukapisha ukaondoka kabisa, ili jeshi la zimamoto na uokoaji, polisi wafanye kazi yao. Tofauti na wengine wanavyohatarisha maisha yao, unakuta yuko karibu na eneo la kifusi na bado vinaendelea kudondoka pale chini, naweza kusababisha hatari zaidi.
Sasa nikwambie taarifa ambayo unaifanya hapa, tukio unalofanya hivyo nao unashiriki katika swala la uokoaji.
Ndio kabisa.
Sasa inabidi upumzike kidogo hapa. Mtazamaji, muda wowote tunaweza kurudi tena hapa kwa sababu timu imezidi kuongezeka pale kwa ajili ya kupitia picha na taarifa zaidi, lakini kwa sasa tuende kwa mapumziko. Tutarudi muda wote kwa ajili ya mwendelezo zaidi wa hiko ambacho kinaendelea, matangazo ya kile ambacho kinaendelea pale Kariakoo. Mimi ni Halid Ngangana, kwa nashirikiana hapa na Violet. Mimi ndio nimekuunga hapa. Pole kwa kazi, kwa sababu nimekukuta hapa.
Mimi kabisa, karibu sana.
Haya, asante.
Angalia TBC1, ukweli na uhakika.
Lengo la